Bismillahi rahmani rahim. Jana tulikumbushana ama tulijua kisa cha yule bwana aliyeokota mkufu wa thamani sana Maka, na mwisho akamrudishia mwenyewe, ikawa ni sababu yule bwana kupata mali ya yule mzee mwenye mkufu. Mimi leo nataka kuzungumza kisa ambacho si cha mbali, cha hivi karibuni, na kisa chenyewe kimetokea Syria. Kule Syria kuna mji unaitwa Yafur. Yafur ni mji uko nje ya Damascus, Syria. Kuna bwana mmoja alipata kazi nzuri Europe, na ile kazi ikawa ina mshahara mzuri, na huyu bwana ametoka kwenye family ya chini ya katikati tuseme. Alipokuwa kule Europe anafanya kazi, akazungumza na watoto wake, wakaamua watafute mahali waanze kujenga nyumba. Wakatafuta lawyer, wakatafuta ploti hapa na pale, mwisho wakaamua watajenga hapa mahali fulani. Yule bwana akipata mshahara wake mzuri anatuma huku nyumbani. Wakatafuta mtu wa kujenga, akawajengea nyumba mzuri, nyumba kubwa sana. Kwenye ile nyumba wakaweka kila kitu. Swimming pool yule bwana alijenga kwenye ile nyumba, kwa sababu alikuwa anapata mshahara mzuri kule. Na yule bwana alipata contract miaka 20. Akawa yeye baada ya muda akawa anakuja huku Syria kwao, anaangalia nyumba imefika wapi. Karibu ile contract inamalizika na nyumba inamalizika, watoto na mama wakakaa mkutano, wakasema, sisi baada ya muda mchache baba yenu akimaliza maisha yake kule Europe atarudi hapa. Akirudi sisi tutahama kwenye hii nyumba yetu ya zamani, tutakwenda nyumba mpya ambayo ni yetu sisi. Lakini sisi tunataka tumfundishe huyu bwana asimsahau Mwenyezi Mungu. Wakatafuta mtu pale kwenye ile geti ya nyumba, kukaandikwa maneno mawili tu, almulku lillah, ufalme ni wa Mwenyezi Mungu. Yule bwana amemaliza kazi yake, amerudi. Walipofika airport, watoto wakamuuliza baba yao, baba, unataka tuende wapi? Moja kwa moja yule mzee akasema, tuende ile nyumba tuliyojenga sisi shambani kule. Wakaenda, walipofika kwenye ile gate, wale watoto wakamwambia baba yao, baba, soma pale kwenye gate pale wameandika almulku lillah, ufalme ni wa Mwenyezi Mungu. Mzee alisema, almulku lillah kitu gani? Haya ni mali yangu mimi, nimeng'ang'ana Europe miaka 20, nimejenga nyumba hii, mnaniambia almulku lillah? Haya ni mali yangu, hii ni jasho langu mimi, pesa napata natuma huku. Leo mnaniambia almulku lillah kitu gani? Sitaki kusikia almulku lillah mimi. Yule bwana alianguka pale pale akaparalyze, akawa kwenye stroke, akabebwa akapelekwa hospitali. Alipelekwa hospitali, ikawa anatibiwa hospitali baada ya hospitali, hospitali baada ya hospitali. Mwisho wakaamua kusafiri na mzee wao kutoka Syria, wakacross wakaenda Jordan. Kule Jordan kuna hospitali ya Wamarekani ya kijeshi, akaenda akatibiwa kule. Bahati mzuri kwenye ile madaktari ni bwana mmoja anatoka huko Syria, anaijua ile kesi, anamjua ule mzee, anajua wale watoto. Yeye ndo akawa anamtibu yule mzee. Siku moja akawaambia watoto, akawaambia, huyu mzee wenu hana shida, shida yake huyu alimkasirisha Mwenyezi Mungu. Dawa sasa, nyinyi muanze kufanya amali njema, mumridhishe tena Mwenyezi Mungu. Pengine Mwenyezi Mungu akiridhika, mzee wenu atarudi afya.
Wale watoto wakaanza kufanya khairati kwa jina la baba yao, wakajenga msikiti, wakawa wanasaidia watoto mayatima, wanatoa iftaru swaim, wakachimba kisima, wakaanza kufanya khairati wakitarajia Mwenyezi Mungu akiridhika mzee wao atasimama. Na fi'lan mzee akaanza kupata nafuu. Mzee akaanza kupata nafuu. Alikuwa yuko akhira na dunia katikati yao. Mzee akaanza kupata nafuu, akakaa akawa kwenye wheelchair sasa, na alikuwa hajui ni nini kinachoendelea. Alipokuwa kwenye wheelchair, yule mzee akaanza kujuta makosa aliyofanya. Alimkasirisha Mwenyezi Mungu Subhanahu. Alikataa ufalme wa Mwenyezi Mungu. Ile nyumba yake tu moja aliona amemiliki dunia, nyumba moja tu. Akaanza kupata nafuu. Siku moja akawaambia watoto wake, mimi nataka niende kwenye ile nyumba tuliyojenga. Wakamchukua mzee wao kwenye wheelchair na gari, wakafika pale wakamteremsha, na mzee akawa anaingia kwenye gate kuangalia ile nyumba yake. Gate likafunguliwa, akaiona nyumba yake ilivyokuwa mzuri, na hapo hapo ndio Malakul Maut akaja akachukua roho yake. Nyumba ile hakulala hata siku moja, hakuishi hata siku moja. Kisa hiki kinatufundisha nini? Kinatufundisha mtu asisahau aliyemneemesha, almun'im. Na sisi wengi husahau almun'im, aliyeneemesha, si huwa tunamsahau. Jambo la pili ni kwamba sisi hatufai kusahau zile neema za Mwenyezi Mungu. Inatakiwa mtu ile nyumba anawishi iwe ni yake yeye, amejenga, amenunua, ni nyumba ya rent, biashara yake, kazini kwake, kokote, anafaa akiingia ile nyumba yake aseme maneno haya mawili, almulku lillah. Na utaona roho utulivu mtu anaopata moyoni. Mtu akiingia tu nyumba yake aseme almulku lillah, rohoni mwake atasema almulku lillah. Uangalie ule utulivu unaopata moyoni, kwa sababu Mwenyezi Mungu anapenda mja wake huyo ambaye kwamba yeye anajua kwamba hata kama anaishi nyumba mzuri, anaishi nyumba yake ni ya renti, ni ya kazini, ni ya popote, lakini anarudisha kila kitu kwa Mwenyezi Mungu. Ndio Mwenyezi Mungu anaendelea kumpatia. Mwenyezi Mungu anasema kwenye Suratu Ibrahim, wa idh ta'adhana rabbuka, alipoahidi Mwenyezi Mungu Mola wako, la in shakartum la azidannakum, mukishukuru na mimi nitawaongeza, wala in kafartum, lakini mtu akikanusha neema za Mwenyezi Mungu, inna adhabi la shadid, adhabu yangu ni kali. Angalia huyu mzee ameng'ang'ana miaka 20 Europe, amejenga nyumba kubwa, lakini neno moja udogo tu alisahau kwamba almulku lillah. Kweli hakutumia chochote kwenye ile nyumba, watoto wake ndo wakarithi. Hii ni funzo kwetu sisi kwamba tunachokipata turudishe kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kila kitu tunafaa kurudisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inshallah kesho ni kisa kingine. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Subhanakallahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilayk.